Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na mpenzi wake na crew nzima ya Konde Gang. Nimetoka kuletea habari moja kwamba siku ya jana bana Harmonize alipokuwa kule beach anasafisha, unajua alikuwa anasafisha afa akawa anatukana sana watu. Sasa kuna watu walikuwa pale beach wakawa wamemind yale matusi ambayo alikuwa anatukana, wakataka kumpiga. Unajua nadhani wale ambao hawajasikia content basi wanaweza kurudi kwa chini, utaona Harmonize akiwa na watu, na kuna watu ambao wanawazuia mabodyguard wake walikuwa wanasimama kwa ajili ya kumtetea bosi wao asipigwe. Lakini watu wanasema kwamba walimind sana, sio kwamba yeah, of course mshikaji ulikosea sana kwa sababu ulichokuwa unakifanya unaweza kutukana vitu kama vile na kwa sio ushikaji. Unatukana watu nini, unatukana si mno mtupo chafu hapa, si ni wapuzi ni nini, inakuwa haipendezi. Hata kama ni barozi basi itabidi utumie lugha nzuri, basi ongea nao watu, jamani sio vizuri. Unajua mazingira, tukiyatunza mazingira tutatunza pia na sisi, lakini sio kwanza kuwatukana kuwafokia watu. Unajua sio watoto wale, ukiwaelezea vizuri wanaelewa. Sio kwa sababu ni star ni msanii kwamba nawatukana tu waweze kunifanyia chochote. Sasa kidogo ufanyie kitu chochote sasa pale, kidogo upigwe. Sasa kaposti Harmonize kaza kaposti video tofauti tofauti akiwa na crew yake wanaenjoy maisha jamani, walikuwa wanafurahia sana, yeye mpenzi wake, wakina Chopa wanani wako zao Zanzibar wanakula bata, pesa na ipo. Yaani sasa hivi no stress, unaposema kwamba hatuna stress ni kula maisha, ndio hii Harmonize anaishi hivyo. Mtu angalia kwanza video ambazo kwanza kuposti Harmonize kwenye page yake ya Instagram, hapo tuone alisema nini, maoni ya watu wanasema nini pia.
Hi, mambo. Outside. Babe, where you are? Get closer. Get closer.
Kabla ya kuongeza video, unaona mwamba fulani, sijui gharama zote analipa yeye Harmonize au kuna watu wengine pia ambao wanalipa hizi pesa, maana ni hatari. Kikosi cha watu wengi sana, alafu angalia pesa ambayo inatumika hapo jamani, sio kitoto. Unakodi mapikipiki hayo, magari hayo, manini, alafu mwisho wa siku shondo zenyewe hazieleweki hivi, unaweza kujikuta unaanza kulia ise, kama hali sio hali, kama pesa hamna, unaweza ukamkimbia hadi mwanamke. Lakini mimi naamini Harmonize sasa hivi kidogo uchumi uko poa, kwa sababu katoka Marekani kupiga shows, mambo ni maburudani, mambo ya pesa ipo, yani pesa ya kula tu na kubadilisha mboga na kuwasaidia saidia watu, mbona ipo nyingi sana. Wasa kwamba Tanzania hatujafikia hatua hii kaka, wewe unafuatilia viongozi eh? Wewe unafuatiliwa na viongozi wote nchi hii, usikubali kufanya iwe kiwanda vijana kupiga picha za okay. Wasa kwamba jamani, simchori tatu jamani tu sasa ijulikane, maana sasa hivi inaonekana mwanamke huyu umemuelewa sana na kila sehemu upo naye. Choreni tatu basi kama Kajala. Kwa hiyo Harmonize akishampenda mtu lazima achore naye tatu. Na sio wote jamani, sio wote lazima achore nao tatu. Kuna wengine achori nao tatu kabisa. Wewe na mshajifunza, unajua pia watu wanajifunza kulingana na makosa. Kwa ameshafanya hiki nikazingua. Sasa hivi siwezi tena kurudia hii issue ya kuchora tattoo mtu, siwezi tena kufanya hiki kwa mtu yeyote. Huenda simchore tattoo ila tu akaenda kumuonyesha mapenzi ya dhati, tunapendana. Au pia tattoo ni imani ya mtu. Biliana sijamuona kwenye mwili wake kama ana tattoo, labda sehemu nyingine, lakini ile sehemu za wazi sijaona sehemu kachora tattoo. Huenda yeye hapendi, kwa sababu tattoo kwingine imani zao zinakataza kwamba kuchora tattoo ni dhambi. Kwa hiyo huwezi kulazimisha kwamba chora tattoo, chora tattoo inakuwa sio shikaji, sio poa. Yeye huenda mwanamke hapendi kuchora tattoo. Na Watanzania kuna wengine wanaopenda kuchora tattoo, wengine hawapendi, kama mimi sipendi. Masi kwamba jinga hili jamaa, yani Harmonize ni mjinga mjinga sana. Masi kwamba one people different color. One people different color.
Si ni lege ya nani? Anasema kwamba kioo cha jamii unapiga watu middle finger. I say mambo hujielewi sana wewe. Anasema pipa na mfuniko aka imekutana. Anasema kwamba mtaachana tu, lakini acheni ujinga, msijifanye mna mapenzi ya dhati. Anasema ila mzee wangu usingekuwa na tumbo kubwa na huyu demu ungemla vizuri sana. Sasa da ulivyo sasa hivi kama likitozee, yani sijui kama unamridhisha kabisa mwanamke. Na akatoa sauti ya kupatwa na kitu kizito, asije akawa yeye anakula bata tu na pesa zako, lakini kwenye kitanda unapelea kaka. Tumbo lako limekuwa kubwa sana. Fanya mazoezi. Unasema kwamba Harmonize mziki unaujua na unapambana, ila jaribu kuwa smart zaidi. Usipoangalia unaweza kupoteza baadhi ya fans kwa ajili ya kuwa na vitu vya ambavyo asionagi msingi wake, lakini unaviweka mbele sana. Jaribu kuongeza tu smart bro na punguza usela wa namna hii. Sasa hivi usela ujanja ujanja ni kuwa smart na kujitengeneza taswira ambayo utapokelewa positive na kila aina ya jamii. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakajiweka mbali na wewe kwa ajili ya usela usela ambao ulionao, usela uliopitiliza kama huu wa kupenda kuonyesha vitu vya ajabu ajabu kila mara. Jirekebishe bro, take my words, utafika mbali zaidi, maana nakumbuka wewe ni kioo cha jamii, tunakufuatilia wengi sana. Mashabiki wenye upendo wanamshauri Harmonize abadilishe system ya maisha. Nasema Harmonize, respect to you na kuheshimu sana. Smaila Shem ana vitrako vizuri jamani. Nasema balozi kashasema, sema kimeumana ambassador kazini. Nasema mbona kama yupo juu ya mkaa. Harmonize mweusi sana, yani mpaka mwanamke wake namuona kama vile kakaa kwenye gunia la mkaa. Wanasema hapa lazima uchimbe chumvi. Wanasema du, aisee, basi Baba Levo roho inamuuma akikuona hivi, anatafuta cha kuandika, anawaza kwenda kumshtaki kambeba mwanamke kwenye mabega. Wanasema kwamba ubalozi tu unatukana hivyo. Je, ukipewa ubunge Tandahimba itakuwaje? Sitatua kabisa wewe mbwa. Wanasema kwamba sawa balozi, tumekuelewa. Wanasema kwamba yani aliyetuita sisi ni Waafrika, sijui aliwaza nini. Yaani nikitazama rangi ya Harmonize na hicho alichokibeba juu, nakubaliana kabisa na wahenga, kweli sisi ni Waafrika. Unasema kwamba litembo fulani hivi, linyama fulani hivi liko poa sana. Unasema kwamba umeboa sana balozi. Unasema kwamba du, acha matusi, maneno hayo ya hovyo kaka, tumia kauli nzuri, ulinde heshima yako. Ukitumia kauli kali kama hivyo utapoteza heshima yako na mambo yasiyokuwa na maadili yaache binadamu wengine bana. Acheni hizo. Kwa sababu balozi wa usafi akiwa anakula bata na mpenzi wake. Anasema kwamba alafu mtu aje aseme eti Harmonize ni mavi, yeye ndio kioo cha jamii. Anasema kwamba I don't marry, I was just praying. Anasema kwamba du, matusi mengi kaka, ushamba huo, acha mashabiki tukupe za kwako. Badilika mwewe, acha kiburi. Wanasema kwamba huu ndo ubalozi sasa jamani. Sasa mambo ni moto sana. Wanasema kwamba mshikaji namuelewa sana, unakula pazuri sana Harmonize. Wanasema kwamba alafu ndio wanasema msanii kioo cha jamii. Wanasema kama balozi kama balozi. Wanasema huyu mke wa nchi sio mke wa bongo. Huyu ni mke wa nchi sio mke wa bongo bro. Maana mke wako huwezi kubali kuonyesha utupu wake huku. Masukumila mzee wangu usingekuwa na tumbo. Aisee, sema tu akili ya kufanya mazoezi hauna. Kwa sababu ukiachana hizi picha zitakuwa zitakutesa sana kila kifupi mimi nakuelewa sana, lakini jaribu kubadilisha system ya maisha Harmonize. Usijifanye kila kitu wewe unajua, badilika kidogo brother. Kwa sababu kwamba da aisee, jamaa unateseka sana na mapenzi huko, kubeba watu kipindi hiki si ni hatari, ila unaiwakilisha vizuri taifa letu. Hongera sana kaka. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui na maoni gani. Waweke comment section, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.